22, 21, Galatians 2:21 asemaje? Sibatili neema ya Mungu, I do not frustrate the grace of God. Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, we can put here works, si ndio? Eh? Basi Kristo alikufa bure. Kwa lugha rahisi, if we work for it then there's no need for him to die because we can work our way out. Sawa eh? Amerudia pia kwenye the same book Galatians 2:16, Wagalatia 2:16. Hali tukijua, angalia, there are so much absolute statements here ambayo you cannot twist them. Angalia anavyosema, hali tukijua kwamba mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Ayuwe mwanadamu? Aha. Angalau tuanze na hiyo. Mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria. Anasema hahesabiwi kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Anasemaje? Sisi tulimwamini Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Akasemaje? Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Unajua maana hakuna? Hakuna maana yake hakuna. Inatosha sana hiyo definition. Kama hujui Kiingereza, Kiswahili, tutafute kwenye lugha nyingine. Hakuna means no. No means nehi. Nehi means meti. Meti means, weka na lugha yako ya kwenu nyumbani kwenu mnatumia mkikataa kwamba haipo. It's not there. Okay, kwa hiyo tukisema kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Okay, wewe ni mwenye mwili au wewe mwenye chuma? Hauelewi. Sasa huu ni mwili au sio mwili? Kwa hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, by doing the deeds of the law. Okay. Kwa